Simba akifuzu mwalimu.
Njoo uchukue pikipiki yangu hapa. Wanaenda wanafuzu,
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
biashara yao imeisha, hawezi kwenda robo finali mashindano ya shirikisho. Ni kweli mashindano ya Luza waliofeli, lakini kulingana na kundi lao na wale Bravo jinsi walivyokuwa mahodari, mashujaa, wagumu, Simba biashara yao imeishia hapa. Wanaenda kule, wanaenda kupigwa bao mbili, bao tatu, wanakuja Benjamin Mkapa na nguo zao na vyombo vyao, wanakuja kumalizia mashindano hapa. Kuwa hawezi kwenda robo finali kwa sababu hawana uwezo huo. Kule hakuna penalty. Refari ametoa penalty mechi za mwanzoni mwanzoni amewapa penalty. Lakini sasa hivi refari hatoi penalty. Kwa maana yake wanategemea penalty na kule hamna nini? Penalty. Kwa maana yake amebaki leo ameondoka, tumeona ameondoka, wana matumaini wachezaji. Mafungu mafungu, wengine wameenda Ethiopia, wengine wameenda Uturuki, mpaka wajikusanye wote wafike Angola leo.
Mwalimu, ukiangalia Bravos ni timu ambayo inafunga lakini nao pia wanaruhusu mabao. Kwa hiyo ina maana huenda hata Simba kupata bao kwao pia ikawa ni rahisi sana.
Umezungumza vitu vizuri. Wanafunga na wanapata bao. Afadhali wao wanafunga magoli mengi kwa sababu wanaonekana wanasteka bora zaidi. Hawa wanafungwa refari anakataa. Yaani tofauti viwili. Yaani ile Bravo wanafunga goli nyingi na pia vile wanaruhusu goli, si ndio? Lakini hawa hawafungi, wanafungwa na refari anakataa. Sasa kule maana yake sio akizuia sasa atakuwa anafungwa tu. Refari hawezi kukataa ugenini. Goli la Bravo hawezi kukataa kwa sababu Bravo ni wakubwa kuliko Simba.
Ukiangalia mechi
Bravo ni wakubwa kuliko Simba. Bravo ameshinda mabao mengi kuliko Simba. Katika ule uwanja umegeuzwa sasa hivi ni machinjioni.
pale kwa Bravos mwalimu,
Yes, yeyote anafika pale wanakuchinja, hawakuangalia wewe ni nani. Unaangalia weka kichwa hivi, wanakuchinja. Constantine amechinjwa bao tatu. Hakuna timu ienda pale ikafungwa chini ya bao mbili. Ni bao tatu, bao mbili, bao tatu, bao nne, bao ngapi? Kwa Simba wajiandae kwenda kupokea mabao kuanzia mawili na matatu. Sasa timu inafungwa bao tatu ugenini. Ikija Benjamin Mkapa atafanya nini?
ukiangalia mechi ya kwanza ya Bravo na Simba, kipindi cha pili unaenda hii mechi ya Simba na Bravo ikatupa mashaka makubwa sana. Bravos mechi ya kwanza na Simba hapa mwalimu alimiliki mpira mkubwa sana.
So alimiliki mpira mkubwa tu. Refari mechi ya kwanza waliwapendelea Simba, aliwapa penalti ambao haikustahili. Ushindi wa Simba walipata kwa Bravo kwa ajili ya penalti, lakini walizidiwa kila kitu. Na wale jamaa shoot on target, walizidiwa kumiliki mpira, ball possession, corners, offside, kila kitu walizidiwa Simba. Lakini refari ndo akawapa penalti ya mcho. Kwa walishinda kwa penalti baada ya changamoto ya refari. Na sio mechi hiyo tu ya Bravo, mechi zote walizocheza Benjamin Mkapa. Hii nyingine si ndo wakang'oa na viti Simba, si ndio? Na mpaka jeshi la polisi katoa barua changamoto kusababisha kung'oa na viti, maana yake nini? Changamoto ya refari kuongeza muda. Hawakusema afande Mlilo azungumza kuzungumza. Kwa yote mechi zote alizoshinda changamoto ni nani? Ni refari. So hawana uwezo wa kushinda. Yaani wakiwa nyumbani wameng'oa viti, wamempiga refari, wamepewa na penalty ya mchongo. Je, ugenini kwa Bravo wa Angola. Wafahamu Angola ni kwa Simba hawawezi kwenda. Simba hana kikosi hicho. Kwa na Simba sio wazoefu kuliko Bravo. Bravo ni wazoefu na Bravo anajua hizi fitina. Hawezi kwenda kuwafanyia fitina wa Angola. Kwanza wamekuzidi fedha, wamekuzidi maendeleo, wamekuzidi kila kitu na wameshinda magoli mengi kuliko. Ndio maana nimekwambia wao wameondoka leo kwa mafungu mafu. Bravo anasubiria sasa.
Mwalimu, Simba wameondoka lakini jina la Aishi Manula limekuwa bado lina masikitiko na majonzi tele kwa Watanzania. Simba ameondoka lakini kijana amemwacha na hamna taarifa rasmi kutoka kwake. Ni kama Manula anapotezwa hivi na wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza wanatumia nguvu kubwa sana kufifisha mafanikio ya Aishi Manula. Katika Simba hakuna mchezaji mwenye mafanikio zaidi ya mafanikio mengi kama Aishi Manula. Hakuna. Robo finali tano zile anazojidai Manula ndo golini kawasaidia. Unanielewa? Unanielewa? Ubingwa wajisifia mara nne mfululizo, golikipa Aishi Manula. Kwa anatakiwa atoke mbele. Na mimi namhitaji meneja wake atoke mbele.
Unamhitaji meneja wa nani?
Meneja wake Jemedari Saidi, toka mbele. Utuambie shida ya Aishi Manula na Simba ni ipi?
Lakini meneja akakaa kimya.
Meneja amekaa kimya. Yaani Tanzania tuna uhaba magolikipa. Magolikipa wachache katika nchi hii, mmoja wapo ni Aishi Manula. Tanzania tunajiandaa na Chani. Tanzania tunajiandaa na AFCON. Tegemeo kipa ambao mwenye exposure na experience, maana yake ni Aishi Manula. Golikipa huyo acheze kuna klabu ambayo klabu yenyewe ni ndogo, na golikipa ambaye anaanza ana uwezo wa Aishi Manula. Aishi Manula ana robo finali 4 nimekwambia za klabu bingwa, ana robo finali 1 ya shirikisho, ana AFCON 3. Pipi ni Kamara ana robo finali, ana AFCON, hana chochote na ana ubora huo. Unanielewa? Lakini kwa upuuzi ileo naaminisho wa Tanzania Ali Salim ni bora, Abel Hussein ni bora kuliko Aishi Manula. Kuna mtu asiyejua mchango wa Aishi Manula msimu huu? Tanzania tunaenda AFCON, golikipa nani?
Aishi Manula.
Aishi?
Manula.
Kwani Abel Hussein hajaonewa? Abel Hussein hakuwepo?
Alikuwepo.
Ali Salim hakuwepo?
Alikuwepo.
Sikiliza. Katika mambo nyeti ya nchi hii tunahitaji waandishi mpaze sauti kwa ajili ya kuokoa mpira. Aishi Manula alikuwa ashafanya maamuzi kabla ya msimu huu. Anasema mimi naondoka niende kwa nini kwa mko? Wakamng'ang'ania ili kumkomesha.
Simba alitaka
Yeye mwenyewe mwanzo wa msimu nakumbuka. Au sasahau? Akasema mimi siwezi kucheza. Mimi niende timu nyingine. Nikatoa hata kwa mkopo, si ndio? Akakaa hata mwanzo wa msimu wa kucheza au sasahau?
Sahihi.
Baadaye wakamlazimisha aje kucheza. Amekuja ampe nafasi. Lakini una national team anapewa nafasi, tunaona mchango wake. Huyu ambaye sasa Pipi Kamara ndio kapeleka Simba nafasi ya 3 ngao ya jamii. Pipi Kamara ndio amefunga magoli ya kipuzi mechi na Coast, amefunga magoli ya kipuzi mechi na Kagera. Upuzi huo anaweza kufanya Aishi Manula? Hapa tunaangalia ni maslahi ya taifa hili. Kwa meneja wake asipotoka mbele, watu wa mpira msipopaza sauti katika nchi hii, baba wa mpira, timu kubwa ya mpira, mwenyekiti wa vilabu vyote anatokea Yanga Sports.
Mwalimu
Kwa maana yake kuna jambo hili wasipokuwa makini, maana yake mwenye mpira wake nchi hii, maana yake atakuwa tutoke mbele tuanze kupaza sauti, kwa sababu hawa vijana wako katika ardhi ya Tanzania, hawa sio wageni. Mtu ambaye Mtanzania hapaswi kunyanyaswa kwenye ardhi yake, yani katika ardhi yake ananyanyaswa na mtu wa kigeni ambaye uwezo wake ni mdogo. Hiyo haiwezekani. Baada ya kuona changamoto, itapofika tarehe 15, Rick Media, Sanga TV, njooni hapa. Aishi Manula ni lazima aondoke.
Tarehe 15 ina maana ikiwa imesalia siku moja kabla ya dirisha kufungwa.
Akitaka, yani wasikia? Yani yes, Simba watake wasitake. Heza viwili. Heza abaki acheze au eza tumhamishe kwa lazima aende timu nyingine akapata changamoto.
Jukumu mnalo nyie mwalimu.
Sisi ni wakubwa. Simba ni katimu kadogo, ni nani? Simba katimu kadogo katika nchi hii ni nani? Akaja hata kuna kisosi, yeye ni nani katika nchi hii?
Kwa mtu hakikisha hilo jambo linafanikiwa mwalimu.
Jambo kwa manufaa ya nchi hii. Kwa manufaa ya nchi hii. Sijawahi kushinda vita. Sijawahi kushindwa vita. Manula tunamhitaji kwa ajili ya taifa teule la Mungu, taifa Tanzania. Tunamhitaji kwa ajili ya CHAN, tunamhitaji kwa ajili ya AFCON. Hii tuwe na kipa bora, ni lazima huyo kipa awe anacheza mara kwa mara. Acheze kwa sababu acheze kwa sababu uwezo wake ni mdogo, hapana. Anatakiwa acheze kwa sababu uwezo wake ni mkuu. Nimetaja profile yake na huyu ambaye anapewa nafasi afiki hata robo.
Kwako naamini bado Manula ni bora kuliko Kamara.
Manula ni bora kuliko Kamara, Manula ni bora kuliko Laked, Manula ni bora kuliko Ali Salim, Manula ni bora kuliko Abel Hussein. Ubora huo Pipi Kamara amecheza na Guinea national team, Manula amecheza na Tanzania. Huyu Pipi Kamara kasababisha Guinea wameenda nyumbani kuosha vyombo, Manula amesaidia Taifa Stars imeenda AFCON. Hao ndio wawili tofauti. Manula kasaidia Simba msimu uliopita bingwa ngao ya jamii, Pipi Kamara kasaidia Simba msimu huu nafasi ya tatu ya ngao ya jamii. Hao ni vitu viwili tofauti.
Mwalimu, tumezungumza sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Young Africans anashuka dimbani kule Mauritania, mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman chini ya Ibenge. Ibenge anataka kuongoza na kundi, Young Africans anataka kushinda kuqualify robo finali. Mwalimu, ni mechi ya finali kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini kwa namna nafasi ambayo mnapewa ni nafasi ndogo sana, nafasi ambayo hata kuku hawezi kumeza punje ya mchele. Una nafasi ya kutoboa mbele ya Ibenge mwalimu?
Kwanza ukisema nafasi ndogo, wao ni watu ambao hawajui mpira, ambao ndo kaka yangu Rafael John Boko alizungumza.
Alitoa kauli.
Yes, wachambuzi wa mchongo ambao hawajui mpira.
Na ni kweli Boko hakukosea mwalimu kwa Tanzania yetu.
Sikiza. Yuko sahihi kabisa. Kwa Tanzania yetu sisi kwanza hatuna wachambuzi.
Tanzania.
Sisi hatuna wachambuzi. Tuna madalali kwenye mpira. Tuna madalali. Unajua madalali? Yaani leo yuko hapa, leo yuko mchambuzi anadili kwa ethic, kwa maadili.
Maadili.
Mchambuzi unasomea. Wote akina Mbukile sio akina nani, wote akina Jasiri sio akina nani, wote. Mnasomea hata moja.
Turudi kwenye swali langu mbele ya Young Africans.
Swali langu la msingi ni nini? Yanga Africa ukisema ana nafasi ndogo, ndio maana nikakuuliza ni nani, mkaniambia ni wachambuzi. Hao hawapaswi kusikiliza na taifa teule kama hili la Mungu ambao hawajasomea. Yanga Africa ndio timu pekee yenye 90% katika timu za Tanzania ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa yenye uwezo wa kwenda robo finali. Hesabu ni rahisi tu. Yanga ni vitu vili. Kwa Ibenge ni vitu sare, tunamaliza mechi Benjamin Mkapa tunaenda robo finali. Ibenge nampasua hapa namaliza sare naenda robo finali kabingwa. Yaani sare au kushinda, Yanga hii unaifungaje? Ibenge ana jeuri gani ya kuzuia? Amefungwa Mazembe bingwa kihistoria mara 5 sembuse Ibenge.
Wanasema Mazembe tia maji, tia maji mwalimu. Mazembe imechoka.
Ernest, Mazembe ambayo imechoka msimu uliopita ni nusu fainali akabingwa barani Afrika. Wale Al Hilal ya Sudani tangu 2015 mpaka 2025 robo fainali haja kufika. Nani amechoka? Huyu aisha nusu fainali msimu uliopita au huyu miaka 10 hajaenda robo fainali? Nani amechoka? Ernest Singano. Nani amechoka? Sikiliza, Ibenge ana jeuri hiyo. Ibenge ana uwezo huo. Yanga inapotaka jambo lake hakuna klabu yoyote inaweza kumzuia. Yanga ni sawa na Real Madrid duniani.
Yanga ni sawa sawa
Ndio Real Madrid duniani.
akiwa kwenye kombe la
Akihitaji jambo lake Real Madrid, hakuna klabu yoyote inaweza kumzuia. Heza kuna kusajili au heza ikitaka UEFA Champions League, hakuna klabu inaweza kumzuia. Ndo Yanga. Yaani Yanga akitaka jambo lake ndo Ibenge amzuie. Kashindwa Mazembe ya nusu finali, kabingwa barani Afrika, bingwa mara 5, ana vikombe 8 barani Afrika. Kashindwa kumzuia, yeye ndo atamzuia Ibenge. Ibenge atamzuia mimi? National na ubora wake amekuja Benjamin Mkapa hapa, ameshindwa kupata matokeo. Ndo Ibenge hii ndo anaanza kunizuia mimi.
Kuna historia mbovu lakini mbele ya Ibenge mwalimu.
Unashindwa kunielewa. Hapa ni vitu tofauti. Historia hatuangalii historia ya mtu kwa mtu. Duniani inaangaliwa current performance, uwezo wako kwa sasa. Si ndio? Sasa ukisema historia maana yake basi ungesema Asante Kotoko angetakiwa bingwa mpaka leo. Haipo. Tunaangalia fomu ya Yanga kwa sasa. Kasi ya Yanga barani Afrika kwa sasa. Je, ana uwezo wa kummanua Ibenge? Uwezo huo anao. Wachezaji wa Yanga wana uwezo wa kumfanya Ibenge chochote, uwezo huo wanao. Sasa wewe Yanga kuna timu ambao Afrika si wanacheza wote. Kuna timu inashinda bao 5-5, 3-3, 4-4 zaidi ya Yanga. Kuna hiyo timu Afrika? Mbona una kigugumizi? Kuna hiyo timu Afrika zaidi ya Yanga?
Utajibu, utajibu.
Hakuna. Kama Yanga inaweza kupiga tu bao 5, bao 4, bao 3, Mazembe anapiga bao 3. Mbona National ameshindwa kupiga hizo bao? Mbona Ibenge ameshindwa kumpiga bao 3 Mazembe? Sikiliza, kwa Yanga ikitaji jambo lake, Ibenge hana uwezo huo. Hakuna timu hiyo Afrika inaweza kumzuia Yanga inapotaka jambo lake.
Wanasema Ramovic kipimo sahihi kitakuwa ni zidi ya Ibenge mwalimu.
Ramovic kipimo sahihi chake yeye so kwa Ibenge. Ramovic kipimo chake sahihi ni kupeleka Yanga robo finali. Umenielewa? Kipimo sahihi cha Ramovic sio kwa Ibenge. Kipimo sahihi cha Ramovic ni kuipeleka Yanga robo finali. Kwa sababu tunaangalia kitu kimoja. Hatuangalii unakutana na Ibenge tu. Tunaangalia consistency, mwendelezo wa hii klabu. Unanielewa? Inahitaji kwenda mbele zaidi.
Mwalimu, Clement Mzize miongoni mwa goli bora ambalo amefunga Nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha bao bora la wiki. Kijana ni kama anakuja kwa kasi sana, Clement Mzize, Mtanzania huyu mwalimu.
Clement Mzize, kwanza hakuna mchezaji yoyote katika ardhi ya Tanzania amefunga goli bora la CAF, hakuna.
Ardhi ya Tanzania.
Narudia tena, Tanzania hakuna. Yaani tangu iumbwe hii Tanzania hii, mchezaji kufunga goli bora la CAF. Yaani yeye ni goli bora la CAF. Acha Mudathir Yahya msimu uliopita 2023 anagombania goli lake bora lile la TP Mazembe na Chopo. Si ndio?
Mazembe of course sahihi.
Achana na lile kwa sababu nazungumza kwenye CAF Champions League, mashindano makubwa. Hakuna mchezaji yoyote. Mbwana Samatta kuna ubora wake hajawahi kufunga goli amefunga kama Clement Mzize. Pamoja na kuchukua CAF Champions League. Pamoja na kuwapa matokeo Mazembe ya kutosha, lakini hakuwahi kufunga goli lile. Clement Mzize anaingia katika wachezaji wa maajabu duniani.
Clement Mzize mwalimu.
Anaingia katika wachezaji wa maajabu duniani, wanaofunga magoli bora duniani. Na Clement Mzize anaingia katika Guinness, katika kitabu cha kumbukumbu cha dunia, goli bora kuliko goli lolote. Kijana na miaka 19, amefikisha juzi miaka 20, anafunga goli mita 40 katikati ya uwanja, anachukua wa kwanza, anachukua wa pili, anapiga na kevu katikati ya uwanja. Hakuna kama steka kama Clement Mzize. Lile goli lake haina haja ya kuchanganisha na magoli mengine, linakuwa ni goli bora la CAF msimu huu kabisa. Sasa Mzize kwa wazi anachezea timu kabla ya Yanga Sports Club, na magoli anayofunga ndio kubwa. Magoli yale hawezi kufunga kwenye kombe la shirikisho, ngumu sana. Kwa sababu kule shirikisho unaenda kiwanja kina kipala hapa, hapa kuna nyasi, hapa kuna nini, si ndio? Magoli kama haya kuna kabingwa peke yake. Na magoli yanafungwa yale lazima kuwa kuna mashabiki ambao wamejezana. Hiyo atmosphere inampa hamasa mchezaji anapocheza, ndo anafanya vitu kama hivi. Kuna shirikisho anacheza mashindano bila mashabiki. Sasa hauwezi kufunga magoli kama yale, ni kabingwa peke yake. Na amefunga hajavua shati. Ndio kubwa.
Kuna watu wanakifunga na vua shati.
Yes, kuna shirikisho huko wanafunga wanavua shati wanaonyesha na kitovu. Kuna shirikisho. Kuna kabingwa ufungi, haufungi kwa kuvua kwa kuonesha kitovu. Kwa sababu mashindano makubwa dunia nzima inaangalia kuna CAF Champions League. Dunia haiwezi kuangalia makombe, kombe la shirikisho, kombe la luza lofeli. Hawezi kuangalia. Ndio maana hata ukingoa viti si ukiroga kwa maana za kishirikina, ukivua shati ukionyesha kitovu, watu hawakujadili kwa sababu ni mashindano madogo. Upuuzi huo ukifanya kuna kabingwa, dunia nzima hadi rais wa FIFA anakuja kuja kuwashtaki.
Mwalimu, tunaenda kushuhudia weekend ya namna gani? Tumalize kwa hili swali la mwisho. Young Africans anaanza, Wekundu wa Msimbazi Simba anaanza, lakini Young Africans anamalizia weekend ya Jumapili.
Anaenda kushiriki Simba anaondoka, Yanga anaenda kupambania nchi hii.
Jumatatu tunaamkaje?
Jumatatu tutalia mwanangu, tutamkumbuka Zuchu. Nakwambia ukweli, sisi Jumatatu mwai mapema hapa saa 12 mje hapa. Haya ambayo tunazungumza tuje kukuambiana bwana, ulisema hivi, ulisema hivi. Mimi naamini
Ikitokea Simba amefuzu mwalimu.
Simba mwaje.
Ikitokea Simba amefuzu sasa, ikitokea.
Sikiza mdogo wangu. Una gari?
Mimi sina.
Gari hauna? Pikipiki unayo? Sikia, wakienda wakifuzu, njoo chukua pikipiki yangu hapa.
Simba akifuzu mwalimu.
Njoo chukua pikipiki yangu hapa. Wanaenda wanafuzu wana nani?
Bwana mwalimu wewe.
Kule hamna penalty.
Shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana.